Who was a Mau Mau freedom fighter, is in distress and shock after the local administration denied them a burial permit to have her laid to rest at Ngaini colonial village in Mathira constituency. Now, according to the family members, the 96-year-old has lived in the colonial village since Kenya got independence, adding that they have no other place to call home. 17 families who live in the colonial village are also worried on where they would bury their loved ones since they have never been issued with title deeds.
Mama wetu alikuwa mgonjwa miaka mingi, na on Sunday morning alikufa. Na sasa wakati tulienda kwa chief na sub chief, walisema hawezi akazikwa hapa.
Hata mimi nilistaajabu, huyu akikufa sasa akose uziko hapo sasa, na hawa wanasema ati hawa hawawezi kufanya nini hii. Sasa tukikufa tutapelekwa na bega ama tutawekwa wapi?
Wakiwa hawana na haja wenye wamekufa na wenye wako uhai wako na haja na wao. Unajua mtu wako akikufa inafaa uende ukamzike, si ndio? Ni kweli? Na asipo kama akiwa uhai msaidie. Sasa imagine ukipewa maiti uambiwe upeleke pahali utapeleka, sasa utapeleka wapi?
Mbona sisi tunanyanyanyaka hivyo tukiongea ukweli na tuko nchi yetu? Sasa sisi tunasemanga ati kuna uhuru. Sasa tunashindwa uhuru ilipiganiwa gani? Na bado ile uhuru ilipiganiwa, kwanza tuko hapa na walikuwa wamepigania hapa Ruiru.